Kama ni chama inakuja, nyinyi muniambie ni gani mnataka ama namna gani? Yes. Mniambie ni hii, alafu sasa wakikuja ile nyinyi mmesema hiyo ndio nitatembea naye ama namna gani? Kwani mimi najichagua, si nyinyi ndio mnanichaguanga? Nitaenda kivyangu kwenda kusema nataka hivi ama nyinyi ndio mnaniambia vile mnataka? Si ndio mnaniambia? Ndio nimesema mimi kwanza, na ile kitu nitawaonesha peke yake ni alama na ishara na ukweli wa kazi ambayo tumefanya. Kazi ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, hivyo ndio tumewambia. Pass ile ticket ya kupita ni kazi peke yake. Hii ingine muhuhu muhuhu na mdomo na perepere na nini na mushene, hakuna mtu mwenye hawezi piga hiyo mushene ama namna gani? Mushene kila mtu anaweza piga, na hiyo perepere kila mtu anaweza piga. Kwani kuna qualification ya kupiga kelele? Hakuna, si ni mdomo peke yake. Nani amezaliwa bila mdomo? Si ni adabu tu inakwambia sio wakati ya kuongea, lakini ni wakati ya kunyamaza ama namna gani? Nani hawezi kutukanana? Si unaweza tukanana? Si ni Ukristo tu na ukweli na heshima ya mwingine inakwambia usitukanane saa hii kwa mtu ama namna gani jameni? Si ndio? So wasituonange, unajua watu wanaona ati tunanyamaza hivyo wanafikiri ni ujinga. Hiyo mambo yote mnafanya tunaweza fanya, lakini uzuri tuko na kitu kingine tunajua. Tunajua kuna heshima ya wengine. Tunajua kwamba kuna Mungu kule juu mbinguni, na tunajua hii dunia huwezi kuishi peke yako, lazima uishi na wengine na waheshimu. Ama namna gani jameni? Yes. So hiyo mambo ya kuonanga watu, unajua wanakujanga kupima pima watu ati hiyo kama mtu WAMATANGI kanasemanga hapo ati mtu ya single mother sijui nini, kama mtu kametoka huko ni sawa sawa huko. Hata ule Daudi alitolewa huko msituni akiwa kule analisha ng'ombe ama namna gani na mbuzi. Yes. So wasifikirianga ati kwa vile wengine majina kubwa nini ati hao ndio peke yao.